Hello mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Catherine Kahabi na leo kama unavyoona niko hapa jijini Arusha. Yes, kuendelea kukuletea updates tofauti tofauti kuhusiana na taarifa ambazo zinaendelea kusambaa ndani na nje ya Tanzania kuhusiana na virusi vya corona, yani COVID-19 katika mapambano tofauti tofauti. Nyuma kamera naye Robert Asgard, lakini pia Kolumba Lebabas, ambapo leo tunaye kijana machachari wa Chama cha Mapinduzi CCM hapa mkoani Arusha ambaye ameonekana gumzo kwenye mitandao ya kijamii hasa akijaribu kuchambua hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli na kufananisha kwamba imekuwa mfano bora kwa mashirika mengi mengi ama Shirika la Afya Duniani WHO, lakini pia na marais wengine wameanza kufuata nyayo zake. Sijaelewa hili wazo amelipata wapi ama kwa nini anadhani mambo yanaenda hivyo. Vipi? Karibu ndani ya Global TV.
Asante sana. Kwanza naitwa Lucas Nsomi Ngokolo, ni mkazi wa Arusha na kada wa Chama cha Mapinduzi.
Alafu tuendelee. Okay. Okay.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 3 mwezi wa 5 alifanya hotuba yake kwa taifa akiaddress mambo mengi, hali halisi ya corona, njia za kujikinga na njia ya kwenda the way forward. Lakini ukitaka kuangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais tarehe 3 mwezi wa 5 imekuja kuigwa hata na shirika kubwa linaloaminika duniani WHO. Mheshimiwa Rais katika hatua alizosema, moja ya jambo kubwa alilosema kwamba nchi hii ya Tanzania bado corona itaendelea kukaa kwa muda mrefu. WHO wamekuja kati ya tarehe 15 walithibitisha kwamba ugonjwa huu wa virus utaendelea kukaa kwa muda mrefu sana. Lakini pia ni rais wa kwanza duniani kusimama na kucriticize kwamba pamoja na ugonjwa wa corona ambao unatesa dunia, lakini tutumie akili ya ziada zaidi, tupime vitu ambavyo ni sampuli nje ya binadamu. Je, vina vimelea vya corona? Lakini majibu yake yakaja ni positive. Lakini pia jambo jingine ambalo Watanzania tunatakiwa kujivuna kwa rais wetu wa muda huu ni jambo la kusema kwamba hatafungia wananchi wake. Tuangalie leo duniani, leo alfajiri Amerika, Marekani, Trump amekiri kwa kinywa chake kwamba tunafungua nchi. Leo wajirani zetu watu wa Nairobi, umeona clip zimetembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa wamechoka kufungiwa ndani, wameamua kuanza kuleta riots. Maana yake kwamba unaposema kwamba huwafungii watu ndani, unawafungia watu ndani, maana yake watu hawataweza kukaa ndani na ugonjwa bado upo. Kwa nchi zote sasa duniani zinaanza kufunguka na kuona sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa sahihi. Lakini kingine kikubwa, fumigation. Alisema kwenye hotuba yake ya kwanza kwamba fumigation haziui virusi vya corona. Watu wengi walimbeza na kumtukana, na baadhi ya wapinzani waliingia kabisa kwenye mitandao ya Twitter pamoja na Instagram wakasema huyu hatujawahi kuona rais wa ajabu kama huyu. Leo WHO imethibitisha kwamba fumigation haiui coronavirus. Kwa hiyo hotuba ya Mheshimiwa Rais imekuwa ni hotuba ya mfano. Lakini pia ukiangalia kwenye mitandao ya jamii zaidi, kuna watu wa Canada, kuna watu wa Uingereza wanaosimama na kusema huyu sasa ndio rais wa viwango, kwamba lockdown sio solution, fumigation waliokuwa wanaifanya sio solution. Lakini hata ukienda mbali zaidi, nchi kama Uingereza, Canada na nchi zingine zote zimeanza kupata uharakini na mashine za kupima coronavirus. Kwa hiyo ni rai yangu kwa Watanzania kwamba tuna rais ambaye anajua anachokifanya, focus yake ni kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wake wako salama.
Okay. Tukiachana na hivyo, wewe kama kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, napenda kujua tangu corona imeingia rasmi nchini Tanzania, nakumbuka if I'm not mistaken ilikuwa ni tarehe 16 hivi mwezi wa 3, kitu kama hicho, mgonjwa wa kwanza akapatikana Isabela hapa Arusha.
Ndio. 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 Ndio.
Umefanya nini? Mchango wako ukoje?
Kwanza jukumu langu kama mwananchi wa kwanza kwa maeneo ninayoishi na kwa Tanzania kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunawapa elimu. Na ndio maana leo niko Global TV. Pamoja na janga hili, elimu kwa wananchi wenzetu wa vijijini, elimu kwa wananchi wa kawaida kwamba kuna haja ya kunawa, kuweka social distance na hatua zote ambazo WHO imezitangaza kwa dunia nzima. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu ugonjwa huu utaendelea kukaa, kwa sababu mpaka sasa hivi ugonjwa huu hauna tiba. Lakini jambo la msingi ni watu kuelimishwa, wanawe vizuri mikono, waweke social distance kama tunavyoongea mimi na wewe tuko mbali, lakini na kikubwa zaidi wawe na elimu ya kuweza kujikinga kwa ujumla. Kwa hiyo jambo kubwa kama kijana wa Chama cha Mapinduzi kwamba ninatoa elimu na nitaendelea kuitoa elimu. Na mbali zaidi mimi kama Ngokolo na wenzangu tuko kwenye group moja, Tunaendelea kuchanga fedha, grupu la Arusha Forum, tunaendelea kuchanga fedha ili tupeleke sanitizer kwa watu wenye mazingira magumu. Kwa hiyo tumechukua hatua, sio tu kuzungumza kwenye mitandao ya jamii, lakini hatua kama vijana wote wa mkoa wa Arusha ambao tuko kwenye grupu la WhatsApp, tunachangia fedha ili tuwapelekee watu wa mazingira magumu.
Kwa haya maamuzi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kutoweka lockdown na pamoja na kufunga mipaka na kadhalika, lakini bado tumeendelea kusisitizwa na tunaendelea kuchukua tahadhari kama Watanzania. Unadhani maamuzi yake yana faida gani kwa taifa letu la Tanzania na hasa nje, kwa maana majirani zetu?
Kwanza Biblia inasema usiyefanya kazi hauli. Narudia. Kwanza majirani zetu wa hizi nchi zinazozunguka hawana chakula. Na ukumbuke, niweke kumbukumbu sahihi, mwezi wa Oktoba na Novemba majirani zetu wa Kenya walipatwa na nzige. Kwa hiyo tunaangalia nchi zote zinazozunguka zitakuja kuwa na shida ya chakula. Kwa hiyo nitoe rai kwa kupitia Wizara ya Kilimo chini ya kitengo cha NLFA wahakikishe kwamba wananunua chakula kingi kwa wakulima. Tutaenda kukiuza muda sio mrefu. Na Rais ameshauri kwamba wizara ijipange vizuri, inunue chakula na tutaenda kukiuza kwa majirani zetu, kwa sababu kama miezi hii ambayo ndio miezi ya mvua kwa nchi zetu za chini ya jangwa la Sahara, watu hawafanyi kazi, watakuja kuwa na shida kubwa ya chakula. Kwa hiyo nitoe rai kwa wizara kupitia Waziri Hasunga pamoja na naibu wake wajipange vizuri kwa jambo hili kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kigeni, kwa sababu muda sio mrefu tutauza chakula kingi sana, kwa sababu nchi ambazo zilijifungia ni nchi ambazo hazijapata chakula cha kutosha. Rais Magufuli ameendelea kuwa gumzo, sio Afrika tu, ni dunia kwa ujumla.
Na mtazamaji wa Global TV, hayo yalikuwa ni maoni ya kijana huyu ambaye ni machachari hapa mkoani Arusha, namna ambavyo ameweza kuchambua na kulinganisha yale matokeo yaliyotokana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli na namna ambavyo imepokelewa ndani na nje ya Tanzania. Kabla sijahitimisha, na kukumbushe tu namna ya kuendelea kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona, yani COVID-19. Hakikisha unanawa mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka pamoja na sabuni, lakini pia hepuka kujishika puani, mdomoni, machoni kwa kutumia viganja vyako vya mkono. Hepuka kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana, hata kubusiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hakikisha unakaa mita moja ukiwa na mwenzako. Si hivyo tu, hata kutembeleana sasa hivi marufuku. Tumia simu tu, mambo poa, kujuliana hali na mambo yatakuwa fresh. Lakini pia ukikosa hayo, hakikisha unatumia sanitizer kama moja ya kinga ya virusi hivi vya corona. Mimi naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK, na tutaendelea kukujuza updates tofauti tofauti, na tuko pa Arusha, tuna vifurushi kibao kabisa vya exclusive tofauti tofauti ambavyo naamini vitakuburudisha, vitakuelimisha na kukufaa sana wewe mtazamaji wa Global TV. Kwa mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Mimi naitwa Catherine Kahabi and this is Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.